Wafanyakazi wa kilimo katika kaunti hii wamemuunga mkono katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli kuendelea kuongoza kwa muhula mwingine, wakisema kuwa amekuwa mtu anayejali maslahi ya wafanyakazi bila kubagua. Wakiongozwa na katibu wa muungano huo Justus Esekon, wamesema kuwa Atwoli hajawahi kuhusika na madai ya ufisadi na basi anapaswa kuchaguliwa kutumikia wafanyakazi bila kujali umri wake. Wafanyakazi hao wanasema watamchagua Francis Atwoli kuendelea ni radhi kuwahudumia wafanyakazi na kuwakashifu wanasiasa wanaotaka kuingiza siasa katika muungano wa wafanyakazi nchini COTU.
Atwoli tunataka aendelee kama yeye ni Secretary General ya COTU kulingana na katiba ya COTU. Inasema after 5 years kila mtu ako na demokrasi ya kusimama. Na mambo ya miaka kusema ati mtu amefikisha miaka fulani na huyo mtu anafanya kazi kuliko hata mtu mwenye tunasema bado ni mdogo, hiyo sisi hatujui kama wafanyakazi ya COTU ama ya union. Ndio maana leo tunasema tunaunga Atwoli mkono hapa Turkana County na tunasema yeye ataendelea kama COTU Secretary General mpaka wakati members wenyewe ambao ni executive committee watamtoa. Lakini kwa saa hii sisi tunaunga mkono na tunataka aendelee kama mtu ambaye anasaidia wafanyakazi.
So tunasema Atwoli anatosha ama hatoshi? Atwoli anatosha ama hatoshi? Atwoli aendelee na kazi, wafanyakazi wazidi kufanya kazi pamoja na Atwoli. Hakuna mtu amelalamika ati Atwoli amewahi mnyang'anya kitu yoyote. Hakuna siku Atwoli amewahi nyang'anya mtu ama kumuibia. Atwoli anasimamia wafanyakazi kulingana na vile inatakana.
Na kwingine.